Viongozi hao wamesema kwa pamoja kwamba licha ya mashambulizi hayo kuongeza idadi ya vifo na mateso, hali hiyo ya vita itaongeza ukosefu wa usalama katika eneo la Gaza. Katika hatua nyingine, Marekani imepinga mashambulizi yoyote dhidi ya Rafah ambako zaidi ya Wapalestina milioni 1.5 wanajihifadhi wakati huu vita vya Hamas na Israel vikiendelea. Haya yanajiri wakati huu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa majeshi yake yatafanya mashambulizi zaidi huko Gaza, ingawaje hakuweka wazi mashambulizi hayo yatafanyika lini. Netanyahu ametoa kauli hiyo baada ya kupokea ripoti kuhusu mazungumzo ya Cairo yanayolenga kusaka makubaliano ya kusitisha vita, huku akibainisha jitihada za kuhakikisha mateka wanaachiliwa huru na ushindi kamili dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamas unapatikana. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema huu ni wakati mwafaka kufikiwa makubaliano kuhusu mateka wakati vita vya taifa lake na Hamas vikifikia miezi 6 sasa. Mazungumzo ya kubadilishana wafungwa na mateka pamoja na kusitisha mapigano bado yanaendelea katika mji mkuu wa Misri, Cairo. Abu Yusuf, Azam News.